Nestori Matiko, ni mkaaji wa Butiama, kata ya Buswahili, kijiji cha Kongoto. Nilikuja hapa Butiama kwa misingi kwamba baada ya kutangazwa kwamba kutakuwa na mkutano mkuu wa chama kwa kupitia vyombo maalum kwa mawasiliano ya kitaalamu, tulidhani na sisi wananchi tungeweza kupewa eneo na sisi tukasikiliza wanajadili nini, lakini nilipofika hapa nimekuta kumbe wanaotakiwa kuingia huko ni wajumbe tu. Basi nipo hapa kuhudhuria mambo mbalimbali ya kisiasa, especially kama sisi walevi wa siasa. Siasa imekaa mpaka damuni, kwa hiyo inakuwa ni kazi ngumu sana kukwepa siasa kwa sababu tumekulia humu mpaka tumezeeka. Ndugu zangu, sera za sasa za Chama cha Mapinduzi zinahitaji uvumilivu, watu kuvumiliana, kwa sababu kadri ya siku zinavyokwenda maisha yanabadilika. Juzi juzi hapa kulikuwa na uchaguzi wa kina mama, tuliona kwenye mitandao mbalimbali, matukio mbalimbali, watu wanayashangaa, lakini yapo tu. Na kwa sababu yapo tu, watu wanaanza kudhani kwamba si wanatoa rushwa, si wanapeana pesa, wanafanya nini, lakini ni mfumo. Mfumo nao una mambo mengi. Kila rika lina mfumo wake. Mfumo tuliokuwa nao sisi zamani, tulikuwa na uwezo wa kwenda kuomba nafasi ukagombea bila shida sana, sio kama za siku hizi. Maana sasa hivi kwa mfano unaweza kuwa unaomba uongozi kwa dhati kabisa, lakini ukaita watu, mnaongea, unajitambulisha, unawaomba labda kwamba wakusaidie na wewe uwe kiongozi, lakini huwezi kuwaacha hivi hivi, lazima uwape maji ya kunywa. Ndio sera ambazo zipo sasa, sio kama zetu zile unaweza ukaongea na watu na wakaondoka kwa imani kabisa, lakini leo hii ukiongea nao sio rahisi kuondoka tu afu ukawaacha hivi hivi, watakushangaa sana. Hivyo basi tuwezi kuyashangaa kwa sababu ni kizazi hiki cha sasa ndivyo kilivyo. Hata leo hiyo wabunge, viti maalum hivyo, madiwani wanapita pita kwenye vijiji humo kutushawishi kwamba tuwape kura, lakini wao wanakuja na vihela hivyo vipo sasa. Lakini kwa mtu kama mimi hela sio kishawishi sana kwangu, kwa sababu hata ukinipa milioni kama sina sababu ya kukupigia kura, siwezi kukupigia. Kwa hiyo lakini watu wengine wadhaifu, mtu dhaifu akionyeshwa hata 2,000 basi yeye anaona kama ni amepewa kiapo kwamba lazima nimpigie fulani kwa sababu kanipa 2,000. Sasa ukiangalia hawa watu wako wengi, kila mtu anakupa labda 5,000 5,000, 10,000 10,000. Kura yako moja, si lazima upige kura moja. Hata kama utakuwa umekula pesa kwa watu 10, hata kama umepewa na wote wagombea 20, 30, si wanakufahamu hadi ni mjumbe, wamekupa 10,000 10,000, 20,000, mwingine akakupa laki, lakini si lazima upige kura moja jamani. Sasa hata wagombea nao mimi nashindwa kuelewa kama kwa nini wanajichanganya hivi, kwa hofu ya nini? Kwa kama unahitaji uongozi, omba uongozi, lakini usijiwekee guarantee sana kwamba lazima uwe na pesa, ingawa ndio mtindo uliopo, lakini omba uongozi, kama Mungu naye akiingilia kati unakuwa kiongozi. Lakini mimi nishauri labda kwamba huu mtindo nchi yetu inavyokwenda, hakuna mtu anaweza kuwa mtiifu 100%, lakini yapo mambo mengine yanahitaji ushauri, yanahitaji maelekezo. Wapo wazee wetu wa zamani hao, kina Butiku hao, kina Warioba.
Na Malecela wapo. Kwa nini hawawezi kushauri wakiona swala linaenda vibaya? Wapewe nafasi waongee, wapewe nafasi wawe washauri wanapokwenda, maana wao wamedili na serikali zote zilizopita, wanaijua Tanzania. Sasa kama wanaijua Tanzania, wasituache tu tunayumba, tunahangaika, na wao wapo. Mimi nashauri viongozi mlioko madarakani muwashirikishe hao wazee. Zamani wakati Mwalimu akiwepo, alipokuwa anaona mambo yamekuwa magumu sana, Mwalimu alikuwa anaita wazee, anaongea naye, wanamshauri. Sasa tuwatumie hao wazee watuambie nchi inapotetereka hivi, wao wawe tayari kutusaidia na kuelekeza tuelekee wapi. Tusionekane kama hatuna wazee ambao wanaweza kutuonyesha tuende wapi, tutoke wapi. Kwa hiyo sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuna imani bado na chama chetu, japo kuna mambo ambayo yamo lakini yanahitaji kurekebishwa. Mfano hili swala linalopigiwa sasa hivi kelele la uchaguzi, rais aliteuliwa bila kufuata utaratibu. Bwana, mambo mengine taratibu zikikosewa, si tunakaa chini tunaongea, hatugombani. Taratibu kama zimekosewa, naambia bwana Matiko, hapo umekosea, basi tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, ili turudi tuwe mstari mmoja, tusisakamane tukaonekana kwamba labda fulani ndio mbaya zaidi. Ni ushauri tu, mimi nashauri kwamba hebu turudi tushikamane. CCM ni chama kikubwa. Sasa ikionekana leo kwamba sisi tukiparaganyika, nchi inaenda wapi? Nchi itafika kweli? Kwa hiyo mimi nashauri ndugu zangu, wapenzi wa CCM, wazee wa CCM, mlio waasisi wa CCM ambao mlifanya kazi na Mwalimu, mmefanya kazi na Mwinyi, mmefanya kazi na Mkapa. Mkapa alikuwa mwana uchumi, mnajua kabisa. Wale mliofanya na Mkapa na mkafika mara hata madeni mengine mnasema yalilipwa yakapungua madeni, basi muwe karibu, mumshauri na mama, naye anaweza akaelewa kwamba ni wapi tunaweza tukapita tukarudi kwenye system yetu ikawa vizuri. Sasa tukianza kuonekana kwamba tunamsakama mama, na kwa hiyo tunafikiri tuwe karibu, nyinyi wazee niliowataja wa muda mrefu, muwe karibu sana na mama, mumsaidie pale mnapoweza kumsaidia. Naamini mama ni msikivu, atawasikiliza. Mimi sielewi wapi mama hawezi kuwaelewa. Mama ni mama muungwana kabisa. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi ya kusema, lakini bado nasema CCM ni yetu, nchi ni yetu. Tukiharibu hawa watoto wanaotoka nyuma huko, sijui wataenda wapi. Nchi yetu ndio kimbilio la nchi zote za Afrika, kwamba ina amani, ina nini. Lakini mimi nilikuwa nashauri tu kwamba hebu tudumishe amani hii kwa kusaidiana mawazo. Especially mimi nawalilia sana nyinyi wazee mliotangulia kwenye uongozi, mliokutana. Mimi nimeingia humu muda mrefu, toka mwaka 72 nimo humu. Leo nina miaka 71, nimo humu humu CCM. Sijaona shida ya kuelekezana. Hebu elekezaneni. Asante.